Ehe.
Sukua.
Chini.
Ni vitu gani hizi?
Mama inuka. Inua hiyo picha. Ngoja, ngoja ikiwa hivyo. Kuna kitu nataka kujua. Naona nani ametangulia chini?
Ah,
Umeona?
unafanya nini na picha yangu?
Huyu ni huyu mzee. Huyu ni huyu mama.
Ni wao walilete. Sijui si huyu amefanya miujiza hapa ya upusi upusi.
Fungua. Nataka nionyeshe watu maajabu ambayo inaofanyika. Tumefungua, tumetoa pini. Na ni mwerefu. Aliziangaliza zote wapi?
Juu.
Mahali ana command. Sasa command bado inaendelea ama iko? Hebu nisikie kama mimi naweza kucommand.
Hii ni mambo gani?
Pweka kidogo. Pweka. Pweka. Si, unajua huyu atakula matawi.
Go.
Kwa ile kiburi ambayo amenionyesha na madharau, lazima atakula matawi. Hapa ndani.
Ai!
Ona mahali huko. Uko wapi?
Ah! Ai!
Nini hiyo imezingira?
Nyoka na chupa.
Haya, ona huyu vitu ambayo alikuwa mahali anaelekea. Unaona?
Kwani uliumia lini?
Sijaumia.
Hapo ndio mahali alikuwa anaelekea, si ati aliumia lini. Ni kitu ambayo imetengenezwa ikawekwa. Ilikuwa inaongojea.
Kwani unafanya AI?
Unaona mahali mamako alikuwa amepeleka watu. Unaona? Bwanako mahali yako. Hii nini imezingira kwa hiyo chupa? Angalia mdosi wako. Alikuwa anaenda kutembea na scratches.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Si niliwaelezea? Eh? Mkafikiria ni mchezo, si ndio? Unajua kuna vitu zingine zinafanyika kwa ulimwengu wa kiroho, watu kama sisi ndio tunaelezewa. Nyinyi hamuwezi jua. Kwa sahi yale mambo ambayo mnaona hapa mnastuka, lakini haya mambo niliyaona kitambo. Niliambia huyu asubuhi niliona vitu mingi ikafanyika. Eh? Na hii huyu anakuja kuomba msamaha, nilijua kuna vitu amefanya. Lakini kwa sababu ya hii jua yote tutoke hapa hivi. Bebeni hizo viti. Hapa kuna vitu vimefanywa hapa hivi, hatuwezi endelea kuwa hapa hivi. Beba viti.
Tukalale.
Beba viti twende. Beba hiyo kiti twende.
Kila mtu abebe kitu yake tafadhali.
Beba, beba, beba bag.
Mbona mnaziacha ziko na nini?
Haya maji ni yangu haya. Vitu zingine kwa ulimwengu wa kiroho ni vigumu sana kwa watu kama nyinyi kuona.
Nani hana roho
Kiburi itashuka.
yako?
Kiburi itashuka.
Tunakaa wapi daktari?
Twende, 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 twende.
Utakuja kuwa daktari wa kuku wewe.
Twende, twende, twende. Nataka watu wakae pale kwa kivuli. Niwaonyesha maneno ambao mmefanya, mnafikiria nyinyi ndio waerefu. Unajua nimekuwa nikiwaangalia sana, na waangalia nacheka tu. Na waangalia nacheka tu, nashindwa kuelewa huyu mama anajua anayecheza naye ni nani? Watu wakae hapa.
Ndio profesa.
Mzee weka kiti hapo. Kaa na huyo mwenzako. Weka kiti pande hii mami.
Mimi hata siwezi kuwa mwenzako. Cha kusema hivyo kaa na huyo mwenzako. Wewe na daktari utakuja kujua na dakika ya mwisho. Utakuja kujua hata mimi nilikuwaga na bwana wako na mwili hata mzuri kuliko hiyo yako.
Mungu anafanya nini?
Acha aombe.
Hiyo unaoficha hiyo ndio nataka hiyo.
Naficha nini?
Hiyo unaoficha ndio nataka.
Hapa naficha wapi? Ba daktari daktari unaweza kunizoea, si ndio? Hii nimeficha wapi nani?
Hakuna siku tutazoeana.
Bwana yangu, hii nimeficha wapi na iko hapa?
Mimi sielewi huyu anasema nini.
Yaani baada ya wewe kujikuna, uliamua tena ukarudi pale. Ukasidiza ukaona ni vizuri tena uchukue ulimwengu. Unakula sahani moja mahali mtoto wako amekula.
Nimeiosha.
Huyu ndio unaita mama huyu.
Mimi sio baba, mimi ni mamake.
Unajua kuna kitu nitakufungulia utashangaa sana.
Huyu anasema nini?
Msichana, kuna kitu nitakuja kukufungulia na hii isitoke kwa akili yako. Make sure uende uandike mahali. Baada ya haya yote unitafute nikufungulie kitu kuhusu yule mama. Yule mama unayemuona si mama.
Sasa nataka unaambia mtoto nini? Mimi ni mama yake.
Kuna kitu umeficha hujai mwambia. Yule unayeficha yule ni nyoka.
Huyu anasema nini huyu?
Mimi ni nyoka lakini bado mimi nyoka ni mama yake. Mimi naitwa nyoka mama yake. Sasa ni nini? Wachana na bagi yangu. Wewe daktari umemesa kuwa mwizi siku moja. Unataka kuniibia pesa hapa?
Unaona ile bag imebeba wewe na huyu.
Nani?
Nani?
Unaona huyu? Nyinyi mmewekwa kwa ile bag.
Hey.
Huyu anasema nini huyu?
Unaona hiyo bag? Simama.
Karura ni roe.
Na kuamuru simame. Kuja hapa. Angaliana, angaliana. Mwangalie huyu. Simama hapa. Mwangalie.
Nataka wafanye harusi.
Unaona hawa watu hawa? Unaona vile mko hivyo? Unaona vile mko hivyo? Kuna mahali mmewekwa. Unaona? Unaona? Akili zenu zimetekwa. Ka. Huyu anafikiri yeye ni yeye. Nilimfungua tena ule mama alirudi akaenda akamchukua. Na ndio unaona sasa amechukua hata huyu hakuna kitu atafanya. Na hizi siku zote amekuwa akimpapasa mtoto wangu, unajua. Alipojua pesa zinaenda kupungua kutoka hapa, akaamua ingie kwa chungu ya huyu. Sasa kazi yake ni kulamba.
Huyu anasema nini?
Kama nyoka.
Sijui, simusikie mhubiri. Mhubiri hubiri tu. Dokta mkubwa wa kichwa na akili zote.
Baada ya haya yote utaanza kukula matawi hadi ile siku wenyewe mimi nitakuamuru kukutoa.
Kwani mimi ni ng'ombe ndio nikule matawi?
Tutajua.
Wachana na bagi yangu.
Tulia.
Nimekwambia wachana na bagi yangu.
Unataka nimfanyie nini yule mama?
Ni mama ongea lugha mzuri ya kwa huyu mtoto.
Atoe vitu zenye ameweka kwa hiyo bagi yake kwanza.
Nini? Nimeweka nini mami?
Mlikuwa na yeye
Jana tulienda na yeye, mi sijui mbona alinigeuka hivyo.
na siku zote unamuita mami. Pesa za mwisho zenye ulimpatia ilikuwa ni pesa ngapi?
Nimemzaa.
Hata siku hizi huwa anaingia tu M-Pesa yangu anajua akaunti zangu anajua yeye mwenyewe hujichukulia pesa, sijui amechukua recently pesa ngapi.
Ukitoka hapa uende ubadilishe hizo nini. Sawa sawa. Na nimeanza kukubali we si mtu mbaya. Nyoka ni hii. Lakini kuanzia saa hii nataka kufungua.
Mimi usinitukane daktari. Unasikia?
Bweka vile ulikuwa unabweka. Bweka.
Tu.
Bweka.
Woo, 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 woo.
Bweka.
Woo, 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 woo.
Sijafurahi, bweka.
Go.
Ongeza.
Go.
Hai.
Woo.
Unataka na wewe ubweke?
Woo.
Hai, hapana.
Unataka?
Hai, hai.
Woo.
Wabweke wote.
Woo.
Wewe.
Unataka ubweke?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Tulia.
Nini mbaya?
Sasa ulikuwa unabweka.
Nabweka nini?
Ai.
Mama, chukulia ile bag.
Hata chukua bagi yangu.
Tulia.
Jaribu kuchukua bagi yangu wewe.
Nafunga hiyo mikono. Leta hiyo bag, weka hapa.
Kwa nini achukue bagi yangu?
Rudi ukae.
Takunyonga hiyo nini yako, sigo yako.
Nataka niwaonyeshe zile vitu ambao binadamu wa kisasa wanafanya kwa binadamu wenzao. Ukiambiwa kuwa kuna uchawi, mnafikiria ni uongo. Mahali huyu mama walikuwa jana ni mahali pengine pa ajabu. Lakini nataka nikuonyeshe zile vitu ambao wao wanafanya kwa ulimwengu wa giza, sisi tunafunguliwa kwa
Kwani nini umeweka kwa hii bag wewe?
Si ni yeye ameweka.
ulimwengu wa kiroho. Hii bagi kuna vitu ambayo iko nayo, imekuhusisha wewe na huyu mama.
Ai.
Hii bag ndiyo imebeba nyinyi.
Na si amekalia kiti au ni mtu wa kubebwa na bagi?
Hii bag ndiyo imewabeba. Na kwa sababu hii bag imewabeba, sitaki kuifungua. Mama simama. Hakuna kiburi tena. Nilikuachia nafasi ukabweka. Maringo ikasidi, tulia. Nini iko kwa hii bag?
Si ni mafuta ya mdomo hapa.
Sitaki mafuta. Nini ingine iko kwa hii bag?
Kuna handkerchief.
Kuna handkerchief. Aya, kuna kitu kingine nataka. Fungua hiyo bag unitolee hiyo vitu ambao umefunganisha na pin.
Pini ya nani?
Fungua hiyo bag.
Wewe daktari unanisubuanga wewe. Kwa nini unanifuata fuata maisha yangu hapa? Unanifuata fuata maisha yangu ya ufanye nini uikule? Si ni simu.
Sitaki simu. Toa hiyo kitu kingine iko hapo. Ehe.
Sukua.
Chini.
Ni vitu gani hizi? Ile ni nini?
Mama inuka. Inua hiyo picha. Ngoja, ngoja ikiwa hivyo. Kuna kitu nataka kujua. Naona nani ametangulia chini?
Ah!
Umeona?
Unafanya nini na picha yangu?
Huyu ni huyu mzee. Huyu ni huyu mama.
Yo walilete. Sijui si huyu amefanya miujiza hapa ya upusi upusi.
Fungua. Nimefanya miujiza.
Hapana, simetolewa kwa bag yako.
Si ndio?
Fungua. Ngoja, naona vile imefungwa. Nataka muangalie ulimwengu wa kiroho. Pin. Unajua pin ukishafungwa kwa pin. Kitambo ukiwa mtoto mdogo ulikuwa unavalishwa kitambaa, unaongezwa sijui napkin, alafu inafungwa na pin. Unakumbuka hiyo maisha? Ndio haya maisha haya saa hii. Ni kumaanisha mnarudishwa kuwa watoto. Kwa kila kitu ambao unafanya ni ya kufanyiwa, ndio sababu umefungwa na pin. Kwa ulimwengu wa kiroho umefungwa na pin. Kila kitu ambao unafanya.
Hebu nirudishie pesa hiyo pini yangu, wapatie picha zao.
Na umesikia? Na ulizitoa wapi?
Hiyo picha yangu umetoa wapi?
Kwani pini zinanunuliwa wapi? Kwa soko.
Baba Njeri, hizi picha unatoa.
Huyu ni nani kwako?
Mimi si.
Na kuamuru uongee. Nani huyu kwako?
Huyu si ni Mama Shiko?
Mama Shiko. Sasa si mpenzi tena.
Ah, sasa hapa naanza kuona mambo mengine yenye sielewi.
Si mpenzi tena. Na kuamuru uongee. Huyu ni nani kwako?
Ni bwana yangu.
Mam, bwana yako.
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni Mama Shiko huyu.
Imeanza kuisha.
Kimeumana tena jamani. Kwani eh?
Imeanza kuisha. Itaisha. Kiburi itaisha. Pepe pepe pepe. Nyama.
Bwana yako mtoto wako akiwa hapa ameketi.
Nyama. Niye choma nyama. Wengine hatuchomi nyama sisi. Sisi hatujui kuchoma nyama.
Umetoa wapi hiyo picha? Hiyo picha hata sijawahi print.
Hatujamaliza?
Ulimpeleka kwa nyumba?
Wakati umefungwa na pin.
Hiyo picha ilikuwa kwa simu yangu, sasa sielewi
Ulimpeleka kwa nyumba?
Wakati umefungwa na pin kwa ulimwengu wa kiroho, unapofungwa na pini, nimeelezea kuwa wakati ulipokuwa mtoto mama alikufunga na kitambaa na alipomaliza kufunga anaongeza pin.
imetokea.
Inamaanisha nini? Ndio nini isitoke? Napkin ama mkojo, si ndio? Umeongezewa pin. Sasa naomba kuja hapa, ule unaita mamako Brighton. Huyu, unaona huyu, kuna kitu nataka baada ya hii yote anitafute nimueleze kuhusu huyu mama unayemuita mama.
Mnakula chakula kutoka kwa sahani moja na mama. Unajisikiaje ukiwa na mama? Enda uage mama. Eh? Ulikuwa unamuita mama.
Mimi mama yako.
Wewe nini inaendelea?
Mama, mama.
Na utapata mama mwingine.
Mama tena hata kama
Eh?
Hata kama mimi ni nyoka utapata mama mwingine. Nimekuambia sahani nimeosha na iko safi na usiniletee maneno.
Sikiza, yule si mamako. Na mimi najua kile ninachokuambia. Nitafute, ambia Brighton akuambie vile utanitafuta, nikuambie ni kwa nini yule si mama. Keti. Naomba tufungue hii kwa sababu unaweza kuwa una uoga. Mimi nitafungua. Nataka nionyeshe watu maajabu ambayo inaofanyika. Tumefungua, tumetoa pini. Na ni mwerefu. Aliziangaliza zote wapi?
juu.
Mahali ana command. Sasa command bado inaendelea ama iko? Hebu nisikie kama mimi naweza kucommand.
Hii ni mambo gani?
Pweka kidogo. Pweka. Pweka. Si, unajua huyu atakula matawi. Kwa ile kiburi ambayo amenionyesha na madharau, lazima atakula matawi. Brighton huyu lazima nitamkulisha matawi. Simuachi, huyu atakula nyazi. Haya, uliamuru ambao ukishafunga ifanyike nini? Na kuamuru uongee. Ulifunga ndio nini ifanyikane?
Asikue bwana ya mtoto wangu.
Akupende.
Juu nilikuwa na njaa na mapesi.
Ulikuwa na njaa na mapenzi. Yaani wanaume wote walikosa, ukaamua uchukue mahali msichana wako. Eh? Na wewe ulikuwa unasikiaje sasa?
Ai, mimi hata nimeanza kuchanganyikiwa sasa.
Unachanganyikiwa nini? Si mmekuja mkishikana?
Na bado nampenda.
Ama turudi, bado nampenda? Umesikia? Ningeomba sana kama hiyo kitu inaweza rudishwa nyuma, waonyeshwe vile ulikuja mkishikana mnapendana. Tusiongee sana. Wacha tuonyeshe watu nini iko hapa ndani.
Ai!
Ona mahali huko. Uko wapi?
Ah! Ai!
Nini hiyo imezingira?
Nyoka na chupa.
Haya, ona huyu vitu ambaye alikuwa mahali anaelekea. Unaona?
Kwani uliumia lini?
Sijaumia.
Hapo ndio mahali alikuwa anaelekea, si ati aliumia lini. Ni kitu ambayo imetengenezwa ikawekwa. Ilikuwa inaongojea.
Kwani unafanya AI?
Unaona mahali mamako alikuwa amepeleka watu. Unaona? Bwanako mahali yako. Hii nini imezingira kwa hiyo chupa? Angalia mdosi wako. Alikuwa anaenda kutembea na scratches. Watazamaji, naomba msije mkaseme hii kitu mimi ndio nilikuwa nayo. Kitu tumetoa kwa huyu bag ya huyu mama, na tuliona vile alikuja akiwa na kiburi, majigambo, akijifuna, akisema kuwa yeye ndio mwisho. Baada ya kuchukua bwana ya msichana yake, na hadi sasa anasema anampenda, ako na njaa na mapenzi. Shame on them. Ndio haya. Hii ndio kazi huwa anafanya.
Wewe hii ni nini?
Hii ndio kazi yake hii. Nataka sasa aanze kutuambia pole pole. Lengo la hivi ulikuwa unamaanisha nini? Hebu tuambie. Ulikuwa unataka kufanya nini na hivi? Ulikuwa umepanga aje? Hii ajali ulikuwa umepanga ifanyike lini?
Nilikuwa nataka ifanyikie mwezi wa 4.
Ufaidike na nini?
Si nibaki na my babe.
Bado unamuita hivyo?
Bebu gani?
Ubaki na your babe. Ehe. Na hii?
Hii nilikuwa tu na mkoroga asiwe naona bali.
Hawe tu chini ya himaya yako.
Hawa ananiona.
Ile moshi naonanga kumbe ndio hii.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sasa umeruka huyu tena. Umeruka huyu.
Sio kumruka.
Mama, unataka mchele wewe.
Ni hali ya maisha.
Ni hali ya maisha. Ndio sababu umeruka huyu. Hii nyoka inafanya kazi saa ngapi? Kwa sababu huwa inafanya kazi saa ngapi?
Saa ile tumelala.
Ma nightmare.
Unasikianga ukipapaswa.
Sio mimi nampapasanga, sio mimi.
Nikuambie kitu ya chapu. Umesikia?
Ni huyu.
Usiku ukipapaswa.
Saa ile unasema mpaka unaongea pin number. Pesa siko mahali fulani. Hii nyoka ndio inafanya kazi.
Kama juzi alikupapasa vizuri huyu.
Umesikia?
Kwanza akikupapasa nilikuwa kwa bafu naoga.
Umesikia? Umesikia?
Sina la kuongea.
Kwa wale ambao mnaojiuliza, je, hii mambo huwa sisi tunajuaje? Haya mambo kuhusu hawa nimezungumza kuwa nilielezwa asubuhi kabla sijaingia katika kazi zangu. Kujua kwa huyu kuwa alikuwa anakuja kuomba msamaha wa uongo, na hawa huyu hawakukuwa wakuja hapa leo, hawakuwa waonane na huyu mama leo. Ni mimi ndio nimewaamuru, mimi ndio niwaruhusu mkakuja hapa leo. Hamkukuwa mkuja hapa hivi, mimi ndio niliwaita leo. Huyu mahali mlikuwa mnaenda, unasikia zile mahali mlikuwa chupa mbili, mahali jana mlikuwa mkikunywa, mahali pa starehe, ndio mngekuwa saa hii mko. Mimi ndio niliruhusu mkuje hapa hivi, kwa sababu nilikuwa nataka kuokoa huyu mama. We hata sikuwa najua uko hapo hivi, na hata sikufungui wewe. Huyu simfungui, nataka akule kiburi mwanzo, abaki kwa huyo ulimwengu mwanzo. Huyu simuachili, nataka nimuache muendelee kuenjoy. Si unasema unampenda? Bado unampenda ama? Unampenda?
Mimi naona kama simpendi saa hii.
Unajua ni kwa sababu gani? Tushafungua. Au mpendi saa hii? Kwa nini umpendi saa hii?
Sijui.
Mzee upendwi saa hii. Sasa unarudi kwa bibi ama unarudi kwa msichana?
Mimi asijaribu kunipoint.
Hata mahali anajua si kwangu mimi.
Utarudi wapi?
Hey, kimeumana.
We?
Huyu sasa hakutaki. Hakutaki. Your real wife hakutaki. Sasa utafanya aje?
Ai, sielewi.
Huyu naye kuna kitu anaelewanga kweli.
Hakuna, anakuanga sielewi,
Hakuna kitu anaelewa.
Anakuanga tu sielewi.
sielewi, sielewi.
Lakini wewe umechangia pia. Unajua kwa hii biashara bado mko partnership na yule mama.
Mi mama, huyo si mama tena, mimi sitaki story zake.
Mama, unapenda msichana wako?
Siko.
Usijaribu hata kuniita, si ulikuwa umenikataza wewe si mamangu.
Siko.
Wewe si mama.
Nani amesema? Unaambia hivyo?
Si ulisema wewe si mama. Hata mimi usiniite, mimi si mtoto wako.
Ala, unaruka mami tena.
Si alinikataza nisimuite mama. Sasa mbona saizi nimeanza kukua shida?
Kwa nini umemruka? Kwa sababu ya mzee.
Si alimchukua.
Saa hii akikupatia utachukua.
Siko na yeye. Siko.
Hata huyu mimi
Siko, unajua huyu mimi damu yako.
hakuna cha shiko mama.
Mimi damu ya.
Hakuna cha damu yangu hapa.
Sasa daktari, maneno itakuwa namna gani?
Na si ndio hata mimi najiuliza hii mambo itakuwa namna gani? We unaona hii maneno, nipe kiti, nipe kiti. Hii ameuliza swali mzuri.
Juu sasa mtoto wangu
Mimi naona ni kama hata mimi nataka kusikia mambo mazuri kutoka kwake.
Hapo na mimi nisikie.
Sasa hii maneno itakuwa namna gani?
hii maneno itakuwa namna gani daktari?
Hata mimi nauliza.
Juu sasa mtoto wangu mimi ndio nilimzaa, nimemlea na shida, nimemsomesha. Sasa ananikataa juu ya kasia ya mwanaume hapa, unaona? Na mimi sina na haja na yeye.
Lakini yule hana makosa.
Ni saitani, ni saitani.
Mlikuja hivyo.
Umekuja
Sasa yule hana makosa.
Jana si mmeshinda na yeye.
Daktari, ni saitani.
Jana mmeshinda na yeye.
na umekuja na kiburi. Umekuja na hiyo kiburi yote.
Unaweza kumbuka vile ulikuja hapa hivi?
Na kiburi.
Huwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka, kidogo kidogo ndio nakumbuka. Hata nimeshangaa sana kukua tumeketi na huyu.
We?
Yaani unipee heshima na mimi ulikuwa
Haya.
Wewe.
umeoa msichana wangu.
Anaruka anamuruka.
Hii ni mambo gani hii umeweka hapa?
Mambo gani?
Kwanza ulitoa wapi hata hii picha? Hii mambo ni gani?
Daktari, hebu ni mimi saidie, mimi sitaki kuharibu.
Na hii unaweza kumbuka hii?
Ai, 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 ai.
Hii tulikuwa tumeenda huko na yeye. Na wewe kwanza ndio uliniambia mlango ni ile. Huyu hata amesaganyisiwa.
Haya.
Huyu.
Amesaganyisiwa kabisa.
Na hii sasa.
Mpaka ukaniletea nini za bibi yako.
Wewe?
Mimi usinipoint, ujue mimi si wa rika lako, ujue hivyo.
Ai, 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 ai. Hapana.
Hata kama hapana.
Sasa hii maneno tutafanya aje? Hii maneno tutafanya aje?
Hata hutaki kukuwa na mtu rafiki kama mimi. Mimi ni unioni ni mama yako.
Huyu umekuja umeshika sasa
Ai, wewe. Wewe.
We, huyu.
umegeuka.
Si wewe ni mama ya huyu?
Mimi ni mama yako, wewe hakuna heshima.
Wewe.
We kijana, huna heshima kwa huyu mama?
We, uwe na heshima hata juu nimevaa
Wewe umeona
Hata
hivi.
vile nafanyiwa hapa?
umekaa unakaa kwa mama kama huyu.
Ati baby baby baby.
Ah, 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 ah.
Hata huyu ni daktari, hawezi kuwa wa mtu wa rika langu.
Bibi mbele ya watu.
Wakishikana.
Ananiita baby mbele ya mtoto wangu. Hata Mungu anaweza kasirika.
Wewe.
We.
Huyu ni mama huyu.
Mimi sitaki hiyo maneno hata kidogo kuwekeli.
Aya.
Wewe kijana wewe. Ndio mnakufa haraka. Unaona hao wanakufa haraka sana.
Anajaribu tu kumruka saizi.
Juu hakuna heshima, wanakufa haraka sana. Hata huwezi fikisha miaka 50 ama 40.
We!
You die. Don't think ikate itakuuma. Itakuuma hiyo kidole yako. Itakuuma hiyo kidole. Unanitolea macho na mimi niko na macho kubwa hata kuliko yake. Wacha hivyo. Mwambie ni heshimu. Kama anaroga aende akaroge huko. Hii zilitoka wapi na huyu ni bibi yake? Kwani mimi ni saa kuwa kwa na bibi yake? Mimi nimesaa lala na bibi yake ndio nipate hizi vitu.
Hii picha ulitoa wapi wewe?
Yes. Hiyo ni maneno natakiwa iongeo kabisa. Tuongee.
Unasikia mama amesema ajui.
Unakuja kuniletea maneno kwangu, niaibike.
Mimi nafikiri hata ni AI mnaniletea hapa.
Niaibike kwa dunia mzima. Ati mimi we, mimi sijai hata ona nyoka kama hii mahali. Hata ile inaitwa ile kana kulanga ubu.
Hapa nitaanza kugonganisha watu sasa vile kunaelekea.
Usini jaribu no.
Ah, mama,
Ngoja, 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 hapana, nigoge. Beat me, beat me.
Saizi mmegeukana.
We toka hapa.
Wacha tu anigonge.
We toka hapo.
Wacha nichape.
We kuja hapa.
Oh.
Wewe una bite nani mwana? Wewe unaona ukiwa mkubwa aje? I tell you I beat you.
Ka.
Mimi ni kama ukuta.
Ukuta ngoja nami
Ka. Hey!
Ukinigonga
no, ngoja kidogo. Umenona ukaninonea.
Brighton.
pata kupigisha tizi hapa.
Ka.
Na nani wapi?
Wewe.
Ngoja, hebu ngoja nipigishe, ngoja nipigishe.
Ka.
Kwani wamepiga, utanipiga masaa mangapi?
Tulia, tulia.
Piga paka uchoke.
Uchoke.
Umeona sasa?
Wewe. Acha kuniletea hiyo kimaneno yako hapa.
Sasa baby tena inatoka wapi?
Ananiletea maneno gani huyu mwanaume? Unafikia mimi nimedeal na wanaume wangapi?
Takuweka hedi.
Mam, surudi ukakae huko.
Hebu kaa chini.
Utania hedi. Kwani mimi sina hedi? Mimi sina hedi.
Tagongana hapa, hebu kaa chini wewe.
Hebu.
Rudi na ukae huko.
Ani mimi mtoto wako unaniambia nini wewe? Mimi ni mtoto wako?
Unaniweka kwa chupa na nyoka?
Uche machoka.
Kwambia nitakuvunja nisia hiyo chupa kwa hiyo kichwa yako.
Kwa hivyo hujaona nyoka? Ninyamazie.
Eh? Hey.
Nonsense. Wewe. Wafikia mimi nimekutana na wanaume wangapi?
Acha kukunja kunja hapa wewe.
Wako na hata ndefu.
Eh?
Wacha hivyo wewe uko hivyo.
Nitakukunja hivi.
Wewe. Na nikuja mimi ni nguo.
Hiyo chupa nitakuingiza kwa hiyo chupa wewe.
Unakuja kuniweka aibu hapa kwa mtoto wangu.
Nitakukulisha hiyo nyoka wewe.
Utanikuliza masaa mangapi?
Ushakula nyoka wewe?
Unafikia nimekula ngapi?
Takula leo.
Wewe mwanaume wewe, tuheshimiane.
Eh? Takuchapa kofi usikie unakula nyoka wewe.
Unijui hata mimi ni mwanaume.
Baby tena.
Ukiniona hivyo hata mimi ni mwanaume, unasikia?
Eh?
Wewe. Tenda kulala mchana.